Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa leo na exclusive interview na Unstoppable Pendeza. Mambo vipi?
Poa, mambo mzima, karibu.
Poa mzima. Asante, somo inapanda kweli?
Yeah, alhamdulillah, shukuru Mungu.
Okay, kwanza nikianzia kwenye tamthilia. Mimi kwa mara ya kwanza nimekuona kwenye tamthilia, lakini sasa hivi nakuona upo kimya sana. Ni umeacha au kuna kitu unakiandaa?
Sijaacha, nina shoot kazi zangu, nina shoot kazi za watu, sema ni muda tu, matatizo, niliumwa hapo katikati, drama za Bongo Movie, na nilikuwa ni mgeni sijazoea, kwa hiyo ndio maana nikawa kimya kidogo, lakini kazi zinaendelea, inshallah soon mtaanza kuona.
Na unashoot na Chuchu Hans kwa sababu nimekuona kwenye tamthilia yake mara ya kwanza, au kuna mtu mwingine?
Sasa hivi nafanya na watu wengine. Yeah, nafanya kazi za watu wengine. Hivyo kwa sababu maproducer saizi ni wengi, wa kike, wa kiume, kazi ni nyingi, TV pia zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo nafanya kazi na mtu yoyote.
Mwishoni kuna kipindi ilitokea story ya Chuchu Hans na wewe kutokuwa sawa kutokana na Lukamba na vitu kama hivyo, mlienda polisi. Sasa hivi ukaribu wako na Chuchu upoje?
Hatuna ukaribu yoyote, yaliyopita yamepita, yalivyoisha yameisha hivyo hivyo. Kwa hiyo hatuna ukaribu, hatuongei, hatuonani, hatukutani, kila mtu anaendelea na maisha yake.
Kwenye posti yako ya Instagram uliposti video clip kidogo tu ulikuwa unaimba. Sasa ile sauti watu wengi wameona huyu si Unstoppable Pendeza, umehamia kwenye music rasmi.
No, nafikiri mimi kabla ya kuingia kwenye movie rasmi, mimi ni msanii wa muziki mzuri tu. Nimeanza muziki toka mwaka 2017 nikiwa Mwanza, sijafika hapa. Kwa hiyo labda kazi zangu zilikuwa hazijawafikia watu wengi, lakini nimeanza muziki muda mrefu sana. Yeah.
Na kuna baadhi ya ngoma ambazo umeziachia zipo.
Yeah, nyingi na almost ngoma 11.
Okay.
Yes.
Kuna msanii mkubwa ambaye amefanya naye maybe?
Yeah, nimefanya na wasanii wakubwa wengi, ni Belle 9, Manengo, nimefanya na nani mwingine, wakubwa wengi, lakini zingine hazijatoka. Hizo nimekuambia tu zilizotoka. Yeah. Kwa hiyo nina ngoma nyingi na wasanii wakubwa. Zitakuwa surprise, mtasikia.
Tukirudi hapo hapo kwenye music, nimeona nyimbo inazungumzia sana XX, watu waka mention Lukamba ndo mtu ambaye umemwimbia. Ni Lukamba au tu uliamua kutunga X na kuwafikishia ujumbe wanaume ambao maybe wanalelewa na vitu kama hivyo?
Yes, mi nafikiri nilibeba nafasi ya wanawake wengi ambao wamepitia makosa kama niliyopitia mimi. And wamekutana na maex ambao hawana shukurani, hawana fadhila, hawana utu. Yeah, kwa sababu ex wa design hiyo, mtu leo unamsaidia, unambeba, and then anatoka hapo anakuanika na kusema vibaya na kufanya nini. Kwa hiyo mimi nafikiri ningependa kudili na watu ambao wana shukurani. Yes.
Kama Lukamba.
Yeah, yeye pia ni mmoja wapo ambaye anaweza kaa hana shukurani pia. Yeah. Kwa hiyo inaweza ikawa inamhusu yeye na wenzake wote. Yeah.
Sababu ipi ambayo inakufanya mpaka useme hana shukurani? Kuna vitu ambavyo amevifanya unaviona sio sahihi kwa vile ambavyo umembeba?
Vingi tu, ikiwemo hata kuniongelea vibaya. Hatakiwi kuniongelea mimi vibaya. Hatakiwi kabisa yani kuniongelea vibaya, wala sidhani kama ana hiyo nafasi. Ni kwa sababu tu analazimisha wewe si mimi umenikosea, mimi nitabaki wewe ndio umenikosea. Sio watu wote nimwambie huyu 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 wote wamekukosea. Sasa yeye analazimisha yani aonekane mwema kwa watu wote, yani mimi ndio nionekane mbaya. Mimi kama ni mbaya kwake, ibaki kuwa kwake, sio kwa watu wengine. Kwa hiyo vile kuniongelea ubaya kwa watu, anichukie sio ni nini. Sasa yani kinachoshangaza watu wanamrudisha. Yeah, kwa hiyo ndio maana namuona yani ni hana shukurani.
By the way, kwenye mitandao ya kijamii ndo story ambazo zilianza mmeachana na Lukamba na vitu kama hivyo. Sababu kubwa haijajulikana mpaka sasa hivi. Mimi nataka kujua sababu gani ambayo imekupelekea wewe na Lukamba mkaachana.
Sababu ziko nyingi tu. Tumeshindana tabia, ya hatuendani, and hakuna mwanzo lisilokuwa na mwisho. Kwa hiyo kila kitu kina mwisho wake. Nafikiri tulifikia mwisho wetu. Yeah, kila mtu akaona hawezi kuendelea kuwa na mwenzake, kila mtu akaona hapa ndio mwisho, basi ndio ikawa maisha. Fi amanillah, tunamwacha Allah.
Umezungumzia tabia, kama tabia gani maybe wewe unazo yeye hana, au kuna tabia ambazo Lukamba alikuwa anafanya wewe hauzipendi?
Tabia yaweza kuwa mimi nikawa na tabia mbaya au yeye ana tabia mbaya, ambapo Kila mtu hawezi kuzivumilia, kwa sababu mtu anapompenda mtu, anapoamua kuishi na mtu, ina maana hadi madhaifu yake unatakiwa uyabebe, uyakubali, uyapokee. Kwa hiyo hakuna labda aliyokuwa tayari kumvumilia mwenzie. Kila mtu ana madhaifu yake. Siwezi kusema mimi sina mapungufu, nina mapungufu na madhaifu, lakini ndio hivyo. Msalaba sio wa kwangu yani. Ya, ukiona mtu amepambana na mtu wako wote, jua kaamua bana, hili tatizo langu nitaishi nalo. Ya, lakini kuna matatizo mengine yanakuwa kama vijipu uchungu, kila saa kinauma, kwa hiyo akivumiliki. Yeah.
Uliwahi kuzungumza kuhusiana na kuchukua vitu. Lukamba alichukua baadhi ya vitu ambavyo sio vyake. Kwanza nataka kujua ilikuwaje yeye akachukua, na pili nataka kujua vimesharudi au bado yeye ndo anavyo.
Vitu bado anavyo, and nafikiri muda tunafikia mwisho pale anatakiwa kuondoka nyumbani kwangu. Alisema ataondoka, and then mimi nikaondoka nikaja ofisini kwangu. Nimefika ofisini kwangu, baadaye napigiwa simu nyumbani ndo anaondoka na kitu fulani kitu fulani, and nikamtext, kwa nini kwangu kuja na kitu chochote, kwa nini unaondoka na mabegi mawili, why? Yani nini ulikuja nacho? Unajua ile mtu unamuona umekuja hivi afu unaondokaje na vitu? Akaniambia namtuma boda analeta. Ndio mara mwisho alinijibu hivyo. Na sijafuta text zake. Kisha nilimwambia nataka vitu vyangu, akaniambia mtuma boda analeta. Kumtuma boda analeta ndo paka leo huyo boda hajatuma. And by the way, nimesikia leo kwa Baba Levo anasema sheria ipo, ukimpa mpenzi kitu mkiachana akirudishe. Kwa hiyo yeah, nimeungana na Baba Levo, yuko vizuri kwa sababu si wenyewe enzi hizo tunasoma huko tutotoni tushapewa elfu kumi kumi, ukimkataa na kudai uongo, nataka hela yangu. Kwa hiyo havijaanzia kwangu. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Ni vitu ambavyo amechukua ni vitu gani? Nguo, TV au ni
Yani vingi, ikiwepo hata na simu anayotumia kupost ni ya kwangu. Kwa hiyo kama Baba Levo alichukua simu yake kwa Asma, mimi ni nani? Yeah. Unavaa kitu nimekununulia mimi, unatumia yani vitu vyangu. Na it makes sense, huna unachonishtua. Nikikuona sina kijua. Yani huna unachonishtua. Kwa hiyo na najua hana, ndio maana hawezi kurudisha, kwa sababu kwa jeuri aliyokuwa nayo, kwa mdomo aliokuwa nayo, kwa nini aliyokuwa nayo, vingekuja hata kutupa hapa pendeza zia vikaletwa hivi hapa vitu vyako. Lakini hawezi kurudisha kwa sababu hana, atapata wapi? Nani hana mtu saizi wa kumnunulia hata shati la shilingi 20,000, hana. Sasa yani hawezi kurudisha, ndio maana vinapaki basi na mimi nimwachie tu. Lakini siku akivirudisha pia nitavipokea. Ndio atakiwa ajue hivyo.
bado unavihitaji?
Mimi nataka anionyeshe huyo mwamba wake ananionyesha avirudishe. Yaani kama yeye mwanaume anasema alikuwa alelewi, anajiamini, ana nini, avirudishe. Na ndugu wako vijijini huko Tabora, nina wafanyakazi wangu wa nyumbani, walinzi. Yaani kuna watu wengi wa kuwapa. Sio kwamba akinirudisha nitavitupa, nitavichoma moto, nitavifanya nini. No, nitagawa. Kuna wengi wanaohitaji. Yes, hana uhitaji, anasema yeye superstar, tajiri, ana hela, sijui anatumia milioni ngapi kwa siku huyo. Kwa hiyo anionyeshe utajiri wake. Arudishe na iPhone 14 yangu. Kuna watu wanauhitaji. Naweza nikaiacha hata hapa iwe inapiga picha dukani.
Okay. Umezungumzia kumpa vitu. Kwa upande wake je, kukupa kitu chochote maybe kukununulia na yeye labda aje kuchukua?
Kwa hela gani? Yaani hiyo hela ametoa wapi? Nikununulie.
Hajawahi kununua kitu chochote.
Mimi nimekutana naye hana pa kukaa, hana kazi, hana bazi, analala kwenye gari lake lile. Sasa hiyo hela ametoa wapi? Ndio nilikuwa nampambania afikie malengo ya kupata hela. Lakini yeye mwenyewe ndo hajiwezi, hawezi kazi. Kwa hiyo ni kama nimekula hasara tu.
Na unajuta kuwa naye.
Of course yes. Nimepokosa na sijuti kwa naye, najuta amepoteza muda. Yeah, nimepoteza muda huo ningekuwa nimefanya vitu vingine na watu wengine na nimefika mbali. Kwa sababu nachokiamini kila binadamu ana malengo yake. Yaweza kuwa mimi nina ndoto za kuwa mtu fulani, kumbe mwenzangu yeye hana ndoto. Ndoto yake ni kulala, kuamka, kuingia Instagram, kutoka, biashara imeisha. Kwa hiyo tunatofautiana.
Umezungumzia issue ya kumgharamikia vitu vingi sana. Moja kati ya interview ambayo amefanya Lukamba, amewahi kuzungumza kwamba kwa nini uzungumze sasa hivi kuhusiana na kulelewa na vitu kama hivyo wakati kipindi ambacho unaanzisha mahusiano na mmedumu zaidi ya miaka miwili. Why ulikuwa, yes, nimewahi kumsikia ameongea hivyo.
Miaka miwili.
Why ukuwa unazungumza kipindi cha kwanza uje kuzungumza sasa hivi?
Mbona nimekuta alikuwa si alikuwa analelewa hadi na ex wake yule mwingine. Mbona alikuwa analelewa? Basi itakuwa tu yani nikazoea au ni unajua wale wanaume wenye tamaa ya maisha afu hawataki kufanya kazi, wakiona matajiri wenzao wana macho yanawatoka, anatamani kuwa hiyo. Kwa sababu kama alelewi anaishi wapi? Anafanya shughuli gani? Ana nini? Saizi anatamba na nini?
Si unaona kila kitu tukimekaa kimya. Kwa hiyo kama kulelewa ni maisha yake, ni vitu vyake kazoea, ni sawa. Anasema yeye ndo president wa Vingasti. Yaani ni kila mtu na akili yake. Unajua hata wapumbavu wanazeeka. Kwa hiyo mimi namuonea huruma, siku akizeeka atakuja kuwa ni wale mtu mzima hovyo. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Kwenye mahusiano bwana, kuna mazuri na mabaya. Zuri la Lukamba ambalo maybe unalikumbuka
Nzuri labda kuwa comedian. Maana yule ukitoa vitu vingine labda ni comedian. Ila sina kingine nachokikumbuka.
zaidi ya hiko.
Yeah, sina. Kwa nini nikudanganye?
Na kitu gani ambacho amekufanyia maybe kimekusogeza sehemu fulani, labda mimi imenitoa hapa na kufika sehemu hii ambapo mimi nipo?
Hakuna zaidi ya kunitia sala, labda kunipeleka polisi. Nilienda polisi kwa ajili ya ile issue na yule producer. Yaani ni hivyo, hakuna chochote cha maana.
Hiyo issue ya Chuchuansi ni yeye ndo alipeleka polisi.
Yeye ndo sababu.
Okay.
Kwa hiyo bila yeye ningefikaje?
Na sababu hasa ilikuwa nini?
Yaani ni mambo tu ya kijinga jinga ya kibinadamu.
Kwenye kazi ya kuigiza, si ndio?
Yeah.
Mshahara alikuwa hajalipwa, maana Unstoppable nahisi ulikuwa upande wa Lukamba pia. Ulizungumza sijui hamtofanya kazi na Chuchuansi.
Lakini sasa sipo upande wake. Kwa hiyo hata ukiniuliza inakuwa ni vitu ambavyo vimeshapita and yeye tu ndo sababu, yeye ndo alikuwa katikati yetu mimi na producer and hivyo. Kwa hiyo singekuwa yeye nisingeenda polisi.
Kuna issue moja pia Lukamba aliwahi kuzungumza kuhusiana na akiwa anahitaji ex wake muda wowote anaweza akarudi. Hii kwako unaizungumziaje? Kuna ukweli hapo ukipigiwa simu na Lukamba bwana inakuhitaji hapa, unaweza ukaenda?
Mtumieni apige, siku mnamfanyia interview akiwa live mwambie apige. Mimi sitakuwa sijui. Nimwambie apige au angekuwa kashapiga. Hizo tu ni maneno ya mkosaji. Yaani kuwasema kutatarika kwa maharage ndio kuiva kwake. Anajua anachokifanya. Yaani kama vile unajua wanasemaga mtu sijui ana stress sijui yaani anaongea chochote. Unajua Lukamba ni mlopokaji. Kwa hiyo anaweza kaa analopoka chochote. Ah, ex gani ambaye karudiana naye yeye atuambie, aseme huyo nani, yuko wapi? Au huyo tajiri anayemsema yeye sijui imekuwaje kwaje, atuonyeshe basi. Yaani tu analopoka, yani unajua ile mtu anaficha aibu. Mtu unajua ukishaona haya sana una cha kujitetea unalopoka chochote. Yaani mimi ni mwanamke wa mtu, yani ananipigiaje simu mwanamke wa mtu nirudiane naye? Yaani narudiana naye how? Aje?
Na sasa hivi upo kwenye mahusiano mengine?
Yeah, I'm very serious and I love my man so much jamani. Au nilioamini.
Ikiwezekana pia ili tuthibitishe.
Yeah, mimi niko kwenye mahusiano. Napenda mahusiano yangu na heshimu.
Na ndio yule mtu ambaye unamposti, maana nimeona tu watu brown brown, ndio yule ambaye unamposti au kuna mwingine maybe yule tu mlikuwa mnatembea na upepo?
Mimi naposti watu wengi, sasa sijui unamuongelea yupi.
Yule mkaka mweupe mzuri na ukasema ni mzuri kuliko Lukamba.
Yule kakaangu.
Okay.
Yeah, yule kakaangu afu hajaoa.
Okay. Basi.
Yule ni kakaangu.
Kitu gani hasa ambacho umejifunza kwenye mahusiano ili usifanye makosa kwenye mahusiano ambayo upo nayo sasa hivi?
Nafikiri kwa niliojifunza yapo na siwezi kurudia makosa kiukweli, kiuhalisia. Lakini nikisema nielezee ili kila mtu labda ajifunze nitakuwa ni mwongo, kwa sababu kila mtu anapitia momenti zake na mwanaume wake, anapitia vitu vyake, matatizo yake kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo situation, moment au ile love huwa hazifanani kwa mtu na mtu. Kikubwa tu tunapo make mistake tusirudie, kwa sababu wanasema kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Mimi nimefanya kosa, nimejifunza na imani ni mtu mzima na uelewa, sitorudia tena kwa niliowakwaza kipindi niko kwenye yale mahusiano. Fi amanillah, tusameheane, ni ubinadamu. Sometimes mapenzi yanakuwaga ni upofu. Ya, kuna kuteleza, ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi sidhani kama kuna kitu ambacho kitanisumbua au kitanitatarisha labda hivyo ikafikia hatua hii mbaya iliyofikia. Yeah, sometimes Mungu anatupitisha sehemu ili tuwe ngangari, tujifunze, tuwe majasiri, aone hawa wamkate tamaa. Yeah. Shit happen, situations zinatokea.
Baada ya kutangaza mahusiano yako na Lukamba kwa kuachana hivyo hamtorudiana tena, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuattack sana kuhusiana na ulikuwa unamsema sana sasa hivi imekutokea na vitu kama hivyo. Hizi comment kwako ulikuwa zina kukata kiasi gani?
Hazinikati chochote. Kwanza kabisa Kwa muda ule nilikuwa upande wake kwa sababu alikuwa ni mwanaume wangu. Na ningesimama naye hata angetokea mtu yoyote iko kinyume naye. Ilikuwa ni haki yangu, ni wajibu yangu, si ndio? Mtu yoyote angefanya hivyo. Na imani yeye mwenyewe pia Cecy kwa nafasi yake alishawahi kufanya hivyo pia. Alisimama na huyo Lukamba, wakamtukana baby mama wake yule, unakumbuka? Kwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo na mimi sasa hizi akitokea mtu mwingine sana mahusiano mengine, waje wanitukane, it's okay. Yaani ni inatakiwa iwe hivyo, karma wanasema iko hapa hapa. Kwa hiyo ikifika zamu yangu ya kutukana, niko hapa nita face. Lakini kwa muda ule mimi nilikuwa sahihi, nilikuwa najua nafanya kitu ambacho kiko sahihi. Wewe huwezi ukakaa hapo kuona mwanaume wako anatukana na ukawa happy tu like hey, atukanwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Awe kakosea, awe kakosea, lazima utakuwa upande wake. Kwa hiyo ndicho kilichokuwa upande wangu.
Kwa hiyo Unstoppable Pendeza, yani hapa natamani kuulize, kwa zile gharama ambazo ulikuwa unahudumia kila kitu ni zote ulikuwa unashughulika nazo mwenyewe bila Lukamba kusaidia chochote?
Ndio. Ndio.
100%.
Yeah, sijui nikwambiaje. Labda tafuta mtu yeyote wa karibu wa kwake ambaye anaweza kukwambia ukweli, muulize, au kama yeye mwenyewe anaweza kukwambia, kwambie. Alafu kingine hata picha inajionyesha tulivyokuwa tunavifanya saizi, unaona akifanya. Yes, kwa hiyo nilikuwa nafanya mimi, nilikuwa natumia pia sio tu pesa, hata akili pia. Ya, sidhani kama ni mtu kwamba ana akili. Kwa hiyo hata mawazo, ushauri, saizi tufanye nini, plans. Yeah. Kwa sababu ingekuwa ni kawaida saizi ungemuona anaendelea kufanya vile vile alivyokuwa anafanya same to same hapa akiwa na mimi.
Tukirudi kwenye issue yako ya music, umesema kuna project ambayo umewahi kufanya nyuma na wasanii tofauti. Umeandaa project nyingine yote ambayo unaweza kuiachia hivi karibuni?
Yeah, ndio ipo. Nafikiri inshallah siku ya Idi nitaachia. Yeah, na surprise. Narudi rasmi kwenye mziki kwa sababu kwenye movie tunaendelea rasmi kwenye mziki. Siku ya Idi tukutane.
Kuna wasanii ambao umewashirikisha kwenye hizo project zako au umesimama wewe kama wewe?
Na project zingine nina wasanii, kuna Tundaman, nina ngoma na Baisa. Kwa hiyo nina ngoma nyingi, yani na watu tofauti tofauti. Wengine watakuja kuwa surprise.
Lolote la kuambia mashabiki zako. Kuna baadhi nahisi hawajui kama Unstoppable Pendeza anaimba. Sasa hapa kupitia kamera za Manara TV wanatakiwa waambie.
Jamani, mimi ni dancehall queen, nafanya muziki wa dancehall na reggae. Yeah, I go by the name Unstoppable P, Unstoppable Pendeza, Tansha the dancehall girl, no research, no light of speaking. Okay. Kama bado hujasikia ngoma yangu yoyote, unaweza kupitia katika YouTube channel yangu Unstoppable Pendeza. Pale kuna ngoma zote, and na sio audio, ni video. Kwa hiyo sisi muziki kitambo. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu, and nawapenda, msiache kunisupport. Napokosea msiache kutupia comment yenu. Mimi ni mwelewa, napenda kujifunza, naweza kubadilika. Ninapowakwaza mnaniambia, ninapofanya vizuri pia mnanipongeza, sio mnakuwa na comment mbaya tu. Yeah, nafikiri sote ni binadamu, tunabadilishana. Hakuna alokamilika. Kwa ninaye kukwaza kwa chochote jamani, ndugu yangu tu inabidi tu usio unaniangalia kwa sababu nitaendelea kukukwaza. Kwa sababu unajua huwezi kupendwa na kila mtu. Yeah, kuna wengine watakupenda, kuna wengine hawatakupenda, kwa sababu hata nikisema nijiswitch vipi, siwezi kuishi vile anavyotaka mtu mwingine. Yeah, kwa hivyo kama unipende tutapeana distance. Basi.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana
Nikutakie iftari njema kabisa.
na wewe pia.
Bana, huyu alikuwa Unstoppable Pendeza. Nadhani umesikia vitu vingi sana. Amezungumzia kuhusiana na mahusiano yake ambayo yalipita. Alikuwa mahusiano na Lukamba. Amezungumza issue nyingi sana, vitu ambavyo Lukamba amevichukua na mpaka sasa hivi havijarudi. Sisi kupitia Manara TV bwana
Namtafuta Baba Levo aniambie niende mahakama gani.
tunaendelea kusisitiza hili. Nadhani watu wataona na watajua kitu gani ambacho kilikuwa nyuma na sababu kubwa ambayo imefanya wagombane.
Mume wangu,
Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye imefanya tunaonekana vizuri kabisa.
yeah, nilikuwa ndo nafanya interview.
Until next time.